Dada Lulu, naomba niambie jambo.
Abe, hakuna jambo baya utakaolifanya ambalo hautavuna.
Kwani nikiwa mwizi
Utavuna.
navuna nini nikiwa mwizi?
Unakufa kwa kipigo au jela, na wewe au unaweza ukaibiwa mara 100 ya vile ulivyoviiba.
Kwani je, basi bora kuwa malaya tu kwa sababu unafanya ni mwili wako.
Ukiwa malaya, magonjwa yote yako, ukimwi, kisonono, kaswende.
Nitakunywa dawa.
Umeona wenye ukimwi wanapona?
Basi nichague unakuwa nani? Mtekaji.
Ukiteka ndio utakuwa salama. Ni kweli utaonekana mjanja siku hiyo ukimteka pengine mtu ambaye pengine amekuuzi, amekukemea maovu yako unayoyafanya.
Kazi nyepesi.
Lakini bado moyo utakuwa unaenda spidi na unakuwa huna amani, huna raha.
Watu watakuwa ninajua na amani. Natembelea gari ya tinted. Umesikia dada? Natembelea gari ya tinted. Na kunywa soda. Yaani nitakuwa nakunywa vimiminika vingi sana, afu nakaa juu ya stuli ndefu. Sikai fupi fupi hizi.
Agiza kuku ya kuchoma, sijui ya mchemsho, sijui supu ya kuku ya kienyeji, ukijua kwamba utakuwa na raha.
Mm.
Ndio maana unakuta unakula bado umekauka, hamna mahali vinavyoenda.
We mdada kichwa chako kigumu sana.
Wewe ndio kigumu.
Nasikitika sana. Bonyeza kama kigumu.
Sasa kama uelewi, kama
Nibonyeze. Bonyeza kama kigumu kichwa changu. Ukiona kigumu ni fuvu tu hilo gumu, lakini kichwa changu mimi sio kigumu hata kidogo.
haya sasa, kwa sababu siuelewi, maandiko yanasema katika Wagalatia 6:7, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Mm. Mm.
Kwa hiyo chochote kile utakachokifanya, uwe umemuua mtu, uwe umeteka mtu, uwe umefanya lolote jambo baya, ukijua kuna usalama, we una amani kwa kumuonea, hiyo sahau.
Eh, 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 eh,
Mungu wetu hadhihakiwi.
eh,
Ndio maana hata kama utaua, utaiba, utafanya chochote, kufa utakufa.
eh.
Hata ukiua, na we kufa utakufa.
Lakini sindakufa nikiwa na miaka 100. Wakati nimekula kula nimesogeza mali nilizotafuta.
Mia wapi? Nani kasema mia wapi? Inategemea muda tu, dakika chache tu.
Dada, kuna watu wana walinzi.
Mungu hawezi kuvumilia mabaya unaendelea kuyatenda.
Dada, kuna watu wana walinzi, ogopa. Anajenga fensi, anajenga tena.
Sisi tulikuwa na rais wetu Magufuli, alikuwa hana walinzi. Lakini kwani siku ilipofika si alikufa?
Eh,
Sisemi kwamba aliuawa, nasema si alikufa.
ni homa tu eh.
Kwa hiyo haikuchagua kwamba, kwani Mungu hakujua kwamba yeye ni rais wa nchi na tunampenda?
Ni ugonjwa.
Hakujua.
Ah, sasa kila mtu na bahati yake.
Nakwambia wewe fanya wema ili uishi siku nyingi.
Mm. We mdada, kichwa kigumu sana. Mimi siwezi kuzungumza na watu.
Fanya wema ili uishi vizuri, uwe na amani hata unapokufa. Ndio maana Biblia imeandika heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wanakwenda kupumzika pamoja na tabu yao.
Basi ni asante.